Kwa mujibu wa Mwananchi.com wameandika Killy na Cheed wampeleka Harmonize na uongozi wake BASATA. Harmonize akimbia kikao. E bana, tunafahamu kwamba tarehe 10 uongozi wa Konde Gang ulitangaza kuacha kufanya kazi na wasanii Cheed pamoja na Killy ambao waliondoka mwaka 2020 kutoka kwa Alikiba au katika lebo ya Kings Music, ambao waliondoka tu na kwenda kwenye lebo ya Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize. Harmonize aliwachukua baadaye akawatambulisha kama wasanii rasmi kutoka katika lebo ya Konde Gang, na walifanya kazi nyingi wakiwa chini ya Konde Gang, kazi kibao. Killy alishawahi kutoa mpaka EP na ngoma nyingine nyingi tu, kwa mfano Ni Wewe ambao alimshirikisha Harmonize na kufanya vizuri, lakini kuna ngoma zingine ambazo amemshirikisha msanii kama Ibra. Sasa siku ya jana kupitia Mwananchi waliripoti kwamba Cheed na Killy wameenda BASATA au Baraza la Sanaa Tanzania, ambao ni walezi wa wasanii wa Bongo Flava, na mchana hivi walienda. Sasa Mwananchi wameandika kwamba msanii maarufu wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu Harmonize na uongozi wake wa Konde Gang Music Worldwide umeingia mitini baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa BASATA kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii wao Killy pamoja na Cheed kwenye lebo yao. Tukio hilo limetokea leo Jumatano, ambayo ilikuwa ni jana Jumatano Oktoba 12 katika ofisi za BASATA Kivukoni jijini Dar es Salaam, hapa ambapo kikao hicho ilikuwa kifanyike. Yaani kikao kati ya Harmonize, BASATA na Cheed na Killy kilikuwa kinatakiwa kufanyika BASATA. Sasa Harmonize hakufika, ndio maana wameandika ameingia mitini. Hili linatokea ikiwa imepita siku moja tangu uongozi wa lebo hiyo utangaze kuachana na wasanii hao kwa sababu ambazo hawakuziweka wazi. Kutokana na hilo, wasanii waliotimuliwa walifikisha malalamiko yao BASATA na kulitakiwa kikao cha pande zote mbili kulizungumzia hilo. Taarifa ambayo ilieleza walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe email, lakini mpaka inafika saa 8 mchana sio Harmonize wala meneja wake waliotokea katika kikao hicho ambacho kilipaswa kuanza saa 6 mchana. Hata hivyo, chanzo kimoja kiliambia Mwanaspoti sababu zilizotolewa na kina Harmonize kushindwa kufika kikaoni ni kwamba hawana nafasi kwa kuwa wanasafiri leo kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushuti, na kuahidi kwamba wangeweza kufika kikaoni kuanzia Novemba 18, jambo ambalo BASATA hawajakubaliana nalo na kutoa amri ya kufika kikaoni wiki ijayo bila kukosa kwa kile walichodai ni kulidharau baraza hilo. Haiwezekani waipokee email Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa, halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi, kilisema chanzo hicho. Kwa mujibu wa Mwananchi, meneja wa wasanii hao aliyejitambulisha kwa jina la Sat Sembe alisema sababu ya wao kufikisha malalamiko yao BASATA ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba na wasanii hao, ambapo alieleza kuwa hakuna barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka sasa. Sembe alisema kuwa kwa kuwa waliingia lebo ya Konde Gang kwa maandishi, basi hata kuondoka walipaswa kuondoka kwa maandishi, ili kesho isije kutokea sintofahamu katika masuala ya kisheria. Huko mbeleni hatujui hili swala litafika hapa, lakini kwa kuanzia tumeanzia kwa walezi wetu na wazazi wetu BASATA, ambao katika hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka. Lakini kama ikishindikana hatua hii, tutaenda hata mahakamani, ambapo kote huko barua ya maandishi ni muhimu kwa ushahidi kwamba wameachana na wasanii wetu, alisema Sembe. Hiyo ni taarifa fupi kutoka Mwananchi ambaye inaeleza kwamba Killy na Kidi wamemburuza Harmonize na uongozi wake BASATA, na wanadai kwamba kama makubaliano hayatafikiwa BASATA, basi wapo tayari kufika mahakamani. Hii ni kwamba wamefanya kazi nyingi sana, kwa mfano walisainiwa na kila mtu alikuwa anajua wamesainiwa Konde Gang. Na vipi kuhusu kazi zao ambazo zina logo za Konde Gang? Na je, wanaruhusiwa kuzitumia kwenye kazi zao? Na je, akaunti zao ambazo tayari wameposti nyimbo kwa choni ya Konde Gang, na je, walishafanyiwa malipo labda kwa nyimbo zao kuingiza hela wakati zinauzwa mitandaoni? Inawezekana ndo vitu ambavyo hawa wasanii wanalalamika. Wewe unaonaje kuhusiana na swala hili? Unahisi wako sahihi kwenda BASATA? Na je, Harmonize alikuwa sahihi kuwa Kuachana na hawa wasanii muda mfupi hivi? Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Unaweza kutoa maoni yako chini ya video hii ili kuweza kujua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili swala la Harmonize na wasanii wake. Asante, naendelea kuwa nasi.